Unakanyaga dawa na magonjwa mengine na bakteria.
Kanyage dawa.
Kanyaga dawa hivi. Unakanyaga dawa hivi pwa pwa. Hii kuna dawa ambayo inaua vijidudu vimelea vya magonjwa, bakteria.
Bakteria. Sasa ngoja nataka nikuulize swali moja. Ngoja tukanyage dawa kwanza. Tunafuata masharti. Tunafuata masharti ya mwenyeji wetu. Mr. Manguruwe.
Unakanyaga mara ya pili.
Utaniua basi au niogeshe kabisa kiongozi. Kama kuna sehemu ya kuniogesha, niogeshe kabisa baba.
Nguruwe wetu wametoka Ulaya, nguruwe wetu hawataki kupata UTI. Nguruwe wetu wa hapa Dodoma Gamahero hawataki kupata shida yoyote wala magonjwa wala bakteria wa aina yoyote, na hawataki wapate magonjwa ambao wanaweza kufanya nguruwe wakafa na homa ya nguruwe. Sisi tunazuia kwa sababu tunakanyaga dawa kabla ya kufika eneo la kuangalia nguruwe wetu.
Ni magonjwa gani ambayo yanaweza yakawazuru nguruwe ambao labda kisanga ambacho kimeshawahi kukukuta ni kipi?
Kuna homa ya nguruwe. Yaani homa ya nguruwe kwa kizungu inaitwa swine fever. Swine fever huwa inatokana na kunguru wanaotoka mjini, kunguru wanaenda kwenye machinjio, kunguru wanachukua bakteria, wanachukua virusi na vitu vingine. Lakini pia akina baba, akina mama wanaotokea mjini, kama wale wanatoka na bakteria, wanatoka na virusi, wanatoka na mambo mbalimbali mpaka magonjwa ma UTI na vitu vingine mbalimbali, wakija nayo hapa wakakanyaga shamba, kama hawajapita kwenye dawa, ni rahisi nguruwe wetu kufa. Kuna mtu mmoja alitokaga kule Tabata.
Tabata, watu wa Tabata mnamsikia kabla utone taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Kuna ndio.
Kuna mtu ambaye alitoka Tabata akaja hapa akawasababishia nguruwe akapata ugonjwa gani?
Alikuwa ni mwanamama, alikuwa ni mnene huyo mwanamama anamuita Lishangazi. Yeye alikuja ana hela zake sawa, akawa na tumbo lake kubwa, akawa na matiti yake makubwa, akawa huku nyuma ana unyakyusa, yani yoka mnyakyusa. Lakini mwisho wa siku baada ya kuja hapa tukakuta kuna nguruwe ana UTI.
Nguruwe.
Sasa hatujui kwa nini akawa anatokea Tabata, sema anaita wapi wale?
Bane. Auseme Tabata.
Tabata.
Mimi nadhani ndugu waandishi wa habari, lengo kubwa la kuja hapa ni kuja kujifunza. Huyu ni mwekezaji. Maneno yamekuwa ni mengi sana huko mtaani, Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe. Tumekuja kuangalia, je, nguruwe wapo? Na wale nguruwe na wasema wakubwa wapo? Na mimi kazi pekee nitakayoifanya, mimi ni shahidi, nitausema ukweli ambao nimeuona hapa Dodoma, Bahi Dodoma, kwa Mr. Manguruwe. Bana, njoo. Alafu Mr. Manguruwe, hawa ni wafanyakazi wako, ni njoo kwanza. Hebu angalieni.
Tunaona mikono, kuna mikono. Hawa ni wafanyakazi wangu.
Hao ndio wafanyakazi wako.
Wote wafanyakazi wangu na wanakula, hao wafanyakazi wanakula nyama ya nguruwe na wote wana shepu, walikuwa wembamba tu.
Wote hao. Hebu angalia dogo dogo hakika dogo vipi? Sasa hivi vitu
Hawa ni akina dada walikuwa wembamba, wote wamekuwa wanene na wametengeneza mwili wao vizuri, maeneo muhimu, hakuna haja kwenda Uturuki.
bane. Wamelelepa.
Jamani, tunaona maji hapa.
Jamani, mmekanyaga dawa?
Tumekanyaga.
Mbona kama mjakanyaga dawa? Bana, hawajakanyaga dawa, wanakuja kuua nguruwe hao.
Kanyaga dawa, kanyageni dawa.
Hapa inabidi kunawa.